Kama kufuru. Ushafuta?
Okay.
Samia. Umefika wapi Samia? Unasema unakuja unakuja huji. Umefika wapi? Sasa uje unakuja unakuja kwa wapi sasa? Hivi jamani, hii nyumba mbona mnatia aibu? Sio ndio sasa na mambo gani bwana, haya rafiki yangu nyumba inakuja namna hii kweli? Huyu mwanamke ananionaje mimi kiasi unapiga kelele? Ni vitu gani? Kwani nyumba inakuwa chafu, mbona mnatia aibu?
Punguza ndio sasa tufanye huko mara moja.
Hivi kwa Samia anakuja anakuta nyumba iko hivi ananionaje mimi? Takataka tunaonekana. Safisha bwana, kumuta mavumbi hayo. Changamka basi, mtu anakuja na wewe.
Karibu dada. Hatujambo. Salama, shikamoo dada. Pole na safari. Karibu sana.
Sale.
Oh my God! Surprise, baby! Hi, baby.
Oh, hi.
Mwah.
Chris, yuko sawa?
Yeah, he's okay. I know you didn't expect me, right?
Yeah.
Nimekuja kufanya surprise. Basi mimi najua nikirudi mwenyewe nitakuta umepungua. You're still the same. You haven't changed one bit.
Pata maji kwanza, nenda kikoge.
No, nataka kwanza tukae hapa, njoo tukae. Come sit here.
Yeah.
Come, njoo.
Nakuja sasa.
I mean,
Natalia anakuja. Kino naona upendezi. Unaona nini sasa?
Niache bwana Beni.
Sio umekasirika nini?
Jana tulifanya nini sasa?
Jana kuna dadake mke wangu amekuja nyumbani. Sasa ningekwambia na wewe uje pale ukutane naye.
Ah, bwana usinifanye mimi mtoto nasikie. Usifanye mimi mtoto Beni. Mimi nawajua wenyewe wanaume. Umeshapata ulichokuwa nakitaka sasa basi ndio naona mimi sina maana tena, si ndio?
Sawa Samia, mbona unakuwa hivyo? Mimi nakupenda baby. Hapo pale nyumbani kwanza kwa pako free bwana. Kuna nyumba yangu mimi nilikuwa napangisha kule Mbezi. Bora uende ukakae wewe tu. Kule hakuna wakuda kule. Uko kimya, umetulia mwenyewe. Napika mwenyewe, unakarangiza biriani zako tu kwa. Wewe.
Sitaki. Sitaki.
Sasa unakuwa unakaa kwenye nyumba yako. Unataka kitu gani sasa?
Mimi sipendi. Ushaanza kunidanganya. Mimi sipendi. Wanaume mimi sinawajua.
Hana kudanganya nani? Mimi nadanganya mtu? Mimi naweza kudanganya wewe?
Alafu
Mimi.
mbona klabu wewe wasichana kuangalia angalia sana?
Ah, sasa si anataka kumwangalia wasi na scratch bwana. Hebu mtizame hebu.
Mimi sitaki.
Come here. Kuna mtoto amekuja?
Alikuja fundi alikuwa anataka
Mtu yoyote asiingie hapa zaidi ya huyu mwanamke.
hata fundi alikuwa anataka kuleta.
Hakuna fundi wala mtu akija kusema si nyumba inapangishwa, nyumba haipangishwi. La, sio. Karibu. Njoo baby. Nishapata nyumba, mwenye nyumba huyu hapa. Sawa sawa. Mpaka huko kule kote ni kwako. Kama si. Unaona kule? Gate kubwa hiyo hapo. Kule nyuma kuna kitchen, kuna AC katika nani yako, full AC na huko kila chumba kina AC. Nataka kuja kukaa na mdogo wako, there's no problem. Hope everything is okay. Come here. Umeipenda? Haya. Wewe tafuta muda uondoke, utarudi nyumbani. Mwache mwanamke mwenyewe. Eh. Wewe huruhusiwi kukaa tena hapa. Eh. Bye. Fungua geti.
Bye baby.
Kuleta hapa. Hapa hiyo sasa tunataka wawili.
Wewe na mihangaiko.
Yeah, Sunday.
Ulikuwa wapi?
Kwa club.
Ben,
Yeah.
are you okay?
I'm fine.
Are you sure?
I'm cool.
Maana Ben, najua mi ni mke wako, right? And you can tell me anything at any time. Hatutaki kufichana. So ndio maana nimekuuliza if you're fine kwa sababu nahisi kama vile kuna tatizo.
Kwa nini? Mimi sioni problem. Labda kuchoka tu kwa sababu ya club. Unajua kazi zetu hizi unarudi usiku. Pati kulala asubuhi na kurupuka tena.
Ben, I know you. Sawa. Na the Ben that I know sio yule ambaye namuona tokea nimefika. You've not been happy, hauko okay, unaonekana una mawazo kama vile kuna tatizo lolote. I don't know, yani. I'm just confused myself. So, yani imekuwa too much mpaka inanifanya hata nikose raha. Nahisi kama vile maybe because nimekufanyia surprise, haukutegemea kwamba nitakuja, labda hauko happy. If you're not, baby, mi naweza nikaondoka. I can leave you. It's okay.
I'm sorry. Come here.
I love you. Hey, let's go.
Ningeweza. Wezai. Wezai. Zai. Wewe fungulia maji huko basi.
Hello. Yes, ma'am. Sasa ni usiku saa hizi bana, tuongea kesho.
Okay baby, love you. Good night.
Is everything right, baby?
Ah, it's okay.
Everything okay?
Yeah.
Nani huyo?
Si hizi wrong number. Mtu anapiga simu angalia na bofya bofya usiku, mimi nimeshtuka ni msiba bwana.
Remember? I was worried too.
Ah. Ah, sio watu wana wazimu kweli.
Kakosea namba.
Eh, wrong number.
Sasa mbona umeenda kuongelea huko?
Anita Hamadi sijui Hamza, mimi ni Hamza mimi.
Why did you go to cool and buy sasa?
Sio nikiongea hapa ndo kusumbua mke wangu. Mbona ndo kudisturb hapa ndo kuamsha umelala. Mwenyewe ulikuwa nimekukumbatia huko kama kapaka. Unadeka wewe. Kama
Silenko.
Eh? Eh?
Okay. Ah. DJ Ben! Piga kelele! Okay guys. Napiga nyimbo moja ni special request kwa ajili ya mke wangu, my wife Natalie, all the way from Australia, wherever you are.
Shemeji,
Naam, shemeji yangu.
alivyofanya rafiki yako sijapenda kabisa.
Ni nini hicho?
Sijui hata nianzie wapi. Mimi juzi nimeenda club.
Mhm.
Na unavyojua kama kawaida yangu mimi sipendi kwenda club, unajua.
I know.
Mara nyingi napenda kutumia muda wangu kaa nyumbani na vitu gani, lakini nikasema ngoja niende kwa sababu ya kumuona yeye.
Okay.
Nilikuwa nimemiss.
Mhm.
Basi yaani kiukweli najuta hata kilichonifanya mimi kutoka nyumbani kwenda club. Basi kama kawaida mimi nimeenda pale, nimefika, si unajua yeye anachelewa kuingia. Basi kidogo akaingia. Yule anayetangaza pale mbele ndo mpambe ndo nani mimi sielewi. Kaanza, oh, DJ Ben anaingia sasa. Akaanza kushout ile sijui DJ Ben wa watu kama kawaida ile bonge la bwana akaingia.
Bonge la bwana. Na bonge la bwana kweli.
Sawa shemeji, kwani nakataa?
Aha. Twende kazi.
Basi akaingia yule bonge la bwana. Kapita, kaenda, mimi mwenzako sasa ndo kumuona tena ndo shafurahi. Basi namwangalia kila saa namwangalia nini kama kawaida shemeji.
Kama nakuona vile.
Basi sasa tumekaa kaa kidogo nashangaa kasababisha mziki. Akasema leo humu ndani tuna mtu special. Basi mama yako nikaanza kujiandaa.
Kajua kitu engagement hiki hapa.
Kajua ibunga ya surprise. Basi kidogo nashangaa mtu mwenyewe eti anatangaza mtu mwenyewe ametoka huko Australia sijui. Nikashtuka. Nikasema mbona mimi huko sijawahi kufika, inakuwaje? Nimeenda lini? Mama Natalia. Kasema Natalia tena? Sio Samia. Nikashangaa. Basi nilikuwa na rafiki yangu yule. Tukaanza kuangaliana. Huyo Natalia anatokea kwa anakotoka kulukulu kwa mpaka kwa yule bonge la bwana.
Ndio.
Amefika pale wakaanza kucheza. Sasa mimi swali langu shemeji, Sawa, ndiyo ni mke wake, sikatai, na mimi nilikuwa naye najua na mke, lakini sasa yeye kisa na mkasa cha kutangaza pale mbele ni mtu special, ni mke wake.
Ndio.
Kwani hamna mtu anajua sio mke wake? Kila mtu anafahamu kwamba ni mke wake.
Nikwambie kitu shemeji.
Ilikuwa inahusu nini kutaja yule ni mke wake? Yaani kwamba ananidharau mimi ni kinyau tu nimekaa pale, kwa sababu kwamba aliona asipotangaza, aliona asipotangaza hata kuwa mke wake, au aliona asipotangaza yani atabadilika huyo Natalia atakuwa sijui nini.
No, swala la dharau hauhusiani. Nikwambie kitu shemeji yangu. Nikiangalia haraka haraka kitu kilichotokea, sikuwepo club, right? That was a mistake. Lakini nikiangalia tena na tena, nataka kuamini kama kile ilikuwa ni kitu kizuri sana kutokea wakati ule na sehemu ile, kwa sababu ulikuwepo pale. Unajua kuna vijimaneno maneno, vijimambo ambayo tayari vinaendelea hapa mjini kuhusu wewe na Ben. Kwa hiyo wife wake kuwa pale na vile vitu kufanyika, nataka kuamini inaweza kuwa amepata relief fulani kwamba labda Beni wanamsingizia hawamna kitu kama kile, sio? So mi nadhani ni kitu kizuri kwa mambo yenu mbele na mbele. Sasa ule mke leo anaondoka, si unajua hana muda, mwezi miezi miwili kabwaga. Akibwaga anajua huku nyuma kila kitu safi. Nisikilize mimi shemeji yangu.
Shemeji, sikia nikwambie, wewe unamtetea kwa sababu rafiki yako.
Hapana, sio kwamba namtetea.
Nisikie.
Okay, nakusikiliza shemeji langu.
Unamtetea kwa sababu ni rafiki yako. I wish ungekuwepo. Tena mwanamke mwenyewe basi ungekuwa na adabu. Katajwa nakwambia, ndo katoka huko sijui ndo Australia sijui ndo wapi, atajijua mwenyewe na baba wake. Kaja huyo. Yaani mimi nikawa mdogo, nikasema Mungu wangu jamani. Sawa, kwa sababu sisi ndo wa hapa hapa tutafanyaje?
Waswahili wanasema.
Samia, kula basi ya matunda, maanake tangu asubuhi hujala kitu chochote jamaa.
Asante.
Mimi naomba nikwambie kitu. Yaani hujui jinsi gani mimi ninavyoumia ukiwa katika hiyo hali.
Kwa nini unautesa moyo wako?
Kwani Ben ameamua kunifanyia hivi? Kwa nini hakuniambia kama mke wake anakuja? Eh? Kwa nini? Kwa sababu ameamua kunichezea, si ndio?
Samia. Tena yote hukuijua. Si ulikuwa unayatambua? Kwa nini unautesa moyo wako? Kwa nini ukubali upokee maumivu?
Ndio. Niliyajua hayo. Lakini hata kama unajua kiasi gani nampenda Ben, unajua. It's not fair, why? Kwa nini nifanyie hivyo? Kwa sababu anamthamini sana mke wake, si ndio? Ndio.
Nikushauri kitu. Unaweza ukanisikiliza. Mimi nakuomba umsahau Ben. Huwezi kujua ndugu yangu. Sijui Mwenyezi Mungu tayari kashakuandalia mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Mwanaume ambaye atakuonyesha mapenzi ya ukweli. Atakupenda na wewe utampenda. Achana na hivi vitu. Yaani kujiumiza.
Unipendi Koleta. Unipendi. Kama unanipenda huwezi kuniambia niachane na mtu ninayempenda. Siwezi. Ungekuwa unanipenda
Oi, oi, oi. Hey. Ha?
Mimi na maana hujui nini ambacho mmefanyiana au?
Sawa, lakini nafikia mpaka tunakimbiana hivi. Kwa sababu gani? Eh? Sikia. Mimi najua kwamba nimemkosea sana. Tena sana. Lakini mimi haikuwa nia yangu kumuumiza. Angalia Koleta, na ndio maana niko hapa katika kumwomba msamaha.
Hivyo kwa akili yako, kwa yote ambayo umemfanyia, unafikiri kwamba ni atakaa kabisa akakuelewa? Unafikiri atakuelewa? Fiko. Kubwa kabisa.
Lakini Samia ni mwanamke wangu. Sidhani kama nitashindwa kuongea naye. Wacha nikaongea naye atakaa sawa.
Sawa. Lakini tunakuomba jambo moja. Naomba utakapokwenda kuongea naye tafadhali nakuomba usimuuzi. Nakuomba kabisa, nakuomba usimuuzi. Ben, nakusisitizia, nakuomba. Tafadhali naomba usimuumize huyo binti. Naomba kabisa. Maisha mengine bwana. Tukiri, kuna watu tu wanajua kucheza na mioyo ya watu. Sio nani aliumbaga haya mapenzi, serious. Tunakosa raha kula hawezi.
Ni kweli mama yangu. Siwezi, unajua kama jana alikuja ofisini. Nikajitahidi kumchunia lakini nimeshindwa, nimegundua jinsi gani ninavyompenda. Huwezi kuamini hivyo miss, mimi nakwambia. Siwezi mama yangu. Anyway, tutaongea baadaye basi.
Samia.
Naomba utoke nje.
Kwa nini sasa?
Naomba utoke nje Ben.
Si kayo nisikilize, nataka kuambia kitu gani? Nipe nafasi. Nipe nafasi nijieleze.
Sitaki Ben, toka. Hivi Ben, unanichukuliaje mimi?
Unadhani sina kwangu eh? Na kwangu naweza nikaondoka hapa. Usizani ulinikuta niko kwangu. Wewe mke wako amekuja, upokee simu zangu na kupigia, utakipokea, uniambie kama mke wako yuko mjini, unanichukulia tu mimi kirahisi rahisi. Hivi unanichukuliaje mimi Ben?
Samia. Samia. Hata mimi naumia kuliko unavyofikiri. Huyu mwanamke amekuja ghafla. Sikupanga naye anakuja, amenishtukiza, mimi nafika nyumbani namkuta. Ningefanya nini? Mimi naumia kuliko unavyoumia Samia.
Hivi Ben, unadhani mimi na shida na nyumba? Sina shida na nyumba, sina shida na hela, sina shida na kila kitu. Nataka mapenzi yako ulioniahidi. Uliniahidi mapenzi, sio nyumba, sio gari, sio hela Ben.
Sasa mimi nitatokaje kule usiku mama nije huku? Samia amenishtukiza hake hiyo. Embu acha bana, usilie bana. Sasa unalia kitu gani? Yuko bana, kitu gani unafanya? Usinifanyie hivi bana Samia bana, usinifanyie hivi. Kwa nini unanifanyia hivi? Embu acha bana mambo ya kijinga bana. Hebu njoo bana. Ngoja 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 basi. Nini bana watu? Unapo nisikie. Usinifanyie hivyo bana Samia.
Ndio. Nyumbani kwake lakini sitaki unaniuzi. Ndio nakupenda lakini sitaki. Sitaki mimi. Sitaki. Sitaki.
Laki. Kiambiwa unapendwa. Naleta masahaba. Sasa subiri uone vumbi. Gucci. Yellow Gucci. Dolce and Gabbana. Wenyewe huko Kariakoo wanasema Dada Grace walivyokuwa hawana haya. Green hii. Dolce and Gabbana. Hakuna designer wa ajabu ajabu hapa wa Kariakoo. Hizi ni Italy, Ufaransa, Ugiriki. Umeona? Bueno. Inakwenda hii chui chui inakwenda na chui chui mwenzake. Kitaka kuning'iniza hapa, naweka hapa. Unaona hii? Nyekundu sasa. Pima joto. Kwa kumfanyia mtu shopping, unamfanyia mtu. Hii sijui huwa sijui nini haya. Hii ndio nimenunua ghali mpaka ninasikia kizunguzungu, lakini nitafanyaje kwa sababu ni wewe. Red. Umepiga gauni lako la red, hutaki usumbufu kwenye harusi, unakaa tu namna hii. Piga kiatu chako kirefu mama. Haya, zambarau. Crazy color hizo. I'm sorry. I love you. Hiyo ni red. Nguo ya red. Na pia na nguo ya red. Navaa red na pia kama si utaweka hapa utajua mwenyewe. Na viatu vyako virefu. I love you.
Toba keo. Mfanyakazi wenu. Ili utabeba wewe. Usegabana.
Si. Baby. Njoo bwana. Kwani unalala chini? Unaumwa mgongo?
And Samia ni nani mume wangu?
Wewe mpata wapi hilo jina?
Maana jana wakati tumelala in the middle of the night, amepiga simu kama mara mbili. Nadhani baada ya kuona kwamba simu zake hazipokelewi akaamua kutuma message. Fortunately or unfortunately, I read that message. Chukua simu yako uangalie, maybe you might understand what I'm talking about.
Mimi kama
Ben, nakubana mme wangu,
unasema
nakunyima uhuru. Sometimes unatamani kama usingekuwa umeoa, usingekuwa na familia, si ndio?
sio hivyo unavyofikiria.
Yaani, kwa sababu naweza kusema kwamba naweza nikakulaumu, mwisho wa siku nisikulaumu, maana yote inaweza ikawa inatokea just because sijui ni kazi yako mme wangu, sijui ni company, sijui ni rafiki ambao you hang out with, sijui ni influence, I don't know. Maybe ukiwa na rafiki zako unasahau kwamba umeoa, unajikuta unafanya vitu vingine ambavyo hutaki kufanya. Right, Baba?
Ngoja nikwambie kuhusu hii message.
I just wish I pray. Nifunge. Nimwombe Mungu anipunguzie hata siku zangu za kuishi. Kama nimebakisha miaka miwili basi labda anipunguzie hiyo mwaka mmoja. Nikuache uwe huru mme wangu.
Ngoja nikueleze. Please ngoja.
I don't want you to explain anything. Sawa? Your message inajieleza tosha.
Sio unakataa, si unisikilize.
And nimeona umechange from the day I got here. Haukuwa happy. Kumbe nakuzibia vitu vyako. Kumbe nakubana mme wangu, huwezi kufanya mambo yako. I'm sorry. Nisamehe. I didn't know.
Nisikilize basi.
Basi just show me respect. That's all I want from you. Hata kama unipendi, niheshimu kama mke wako.
Natalia. Njoo Natalia.
Niache. Don't, Ben. Just leave me alone.
Natalia, mbona unapenda fujo?
Just leave me alone, Ben. Just shut up and leave me alone. Why me, God?
Bwana Natalia, ni nini?
Why me?
Sita.
Nimekosea nini mimi kwa Mungu, Ben?
Mimi nafikiri tufanye mahusiano yetu yawe siri.
Unaona sasa Ben, nisikupigie simu, nisikutumie message. Siwezi.
Ha?
Yeah, siwezi. Siwezi Ben, yani sio kwamba eti na pretend au unataka ugombana mke wake. No, siwezi. Yani I can't. Nakupenda sana. Yaani ningekuwa na mwanamume mwingine.
Usilie bana, usilie bana.
Labda. Labda Ben, siwezi.
Ondoka.
I can't, I can't. Please come on. Please. Please. Siwezi. Siwezi Ben. Siwezi.
Sasa tutashikwa.
I can't.
Kwa kia Mungu tunakuelekea tunaenda kushikwa.
Sawa, tushikwe tu Ben, niko tayari. Serious, niko tayari. Siwezi.
Tutashikwa bana, kwa mtu mzima bana.
Siwezi Ben.
Usinifanyie hivyo.
Please, please. Please hold me.
Ngoja bana, usifanye kusamea bana.
Serious. Stop, stop.
Samea bana, ngoja usifanye namna hiyo.
Stop, Ben.
Look here. I'm sorry. I'm sorry, sweetheart.
Magoti ni ishara ya unyenyekevu. Nanyenyekea kwako, mke wangu, najaribu kutafuta amani katika moyo wako. I'm sorry.
Ben, Samia ni nani? Samia ni nani?
Samia. Samia rafiki yangu.
Your friend.
Just a friend.
Just a friend. Kwa sababu the last time I checked alikutumia message and that message did not seem right. Kwa sababu alisema kwamba eti anaomba msamaha. Anaomba msamaha kwa kipi cha mno? Kwa kosa gani ambalo amekukosea wewe akuombe msamaha at the middle of the night anakutumia message kama ile?
Sikia Natalie. Unajua kazi yangu ninayofanya. Right? Ina matatizo sana, nashirikiana na watu wengi sana. Samia kuna vitu viwili hapa. Kwanza, Samia alikuwa ameleta bendi kwa siku ya Jumatano club. Nikamkubalia mwanzo, lakini bendi ikawa haifanyi vizuri. Nikaitoa ile bendi nikaweka bendi nyingine. Halafu akawa kipindi kile analeta bendi tulikuwa karibu kwa sababu tunafanya naye biashara, anapiga simu anytime, anatuma tuma message za utani. Unajua wasichana. Lakini haina ukaribu huo unaofikiri. Sasa wewe ulivyorudi nikampigia simu, nikamwambia samahani sana. Usio unatuma message wala usipige simu kwa sababu mke wangu amekuja. Sasa kuchanganya hiyo na nilivyomkatalia akachukia, tukawa tuongee siku mbili tatu hizi. Sasa baadaye naona sijui kajirudi, ndio akasema she's sorry. That's all.
Okay. But tambua kwamba siku zote ukweli waga unajitenga na uongo. So one way or the other, I will come find out.
Siwezi mimi, siwezi kuwa na fair zaidi yako. Hivi unanionaje? Natafuta nini?
Basi sawa.
Natafuta nini mimi?
Promise me one thing.
What?
Hautakuwa karibu naye tena. Sitaki mimi. I don't want that.
Amewa nini? Sitakuwa karibu naye tena.
Kwanza, by the way, hii tabia ya kutumia tumia message umeanza lini? Na wakati ulikuwa hauna hiyo tabia.
Si kazi mama, madiskoteka haya. Nakutana na watu wangapi mimi? Lakini kwa nini uniamini?
Basi.
Kwa nini uniamini hata hivyo?
Basi, basi. Sorry, babe. Basi. Sawa.
Usinifanyie hivyo.
Sasa, unajua adhabu yako ni nini? Rudi kule chumbani, alafu kapange nguo zangu zote kabatini, kazirudishe.
Yaani wewe ulipanga nguo kwenye mabegi?
Oh.
Kwa hiyo kwa nini unanifanyia hivyo wewe?
Nilikuwa nimeshanuna, nilikuwa nataka kuondoka zangu nirudi Austria. Basi unatumia tumia message na wanawake zako.
Pacha bwana, mambo yako wivu. Bwana, mbona unakuwa na wivu wa kijinga bwana? Wivu utakusaidia kitu gani? Hivi mimi natafuta kitu gani? Hebu bwana, natafuta kitu gani?
Basi mume wangu, basi yameisha.
Yaani mimi niwe na mwanamke mwingine? Haiwezi kutokea, labda nife. Haki ya Mungu nakwambia usicheke, nakwambia ukweli.
Basi babe.
Natafuta nini mimi? Natafuta kitu gani?
Si ndio mimi nashangaa.
Sikukuoa kimakosa mimi. Nakwambia hivi Natali, hata kama sijaoa, niambiwe nitafute mwanamke, mke wangu bado ni wewe. Sijajuta, hamna mwingine niliyemtamani wala sijaona mwingine.
Sawa mume wangu.
Ng'ombe?
Ng'ombe wa mbuzi huyu.
Sawa kike huyu. Anakaa ng'ombe wa kike huyu.
Ng'ombe wa kike vipi hapo?
Ananoga sana. Ananoga sana.
Jamani, msimalizie.
Haya.
Kwa kula mfupa.
Shemeji. Akina kusikia toka huku kula haraka shemeji asije.
Sasa nimekukatia hapa, zingine umeenda kula huko.
Hapana. Bado nyingi sana hizi.
Get some more.
Unamsikia, unamwona. I enter me get some more.
Haya.
Unakula kama una mfuko, una mfuko.
Jua lakini. Pole sana.
Mimi nina feni mdomoni.
Mimi nahisi kabisa.
Sema.
Nice na utaibana.
Mara mia wako wengi sana.
Bwana.
Wewe baby bwana.
Au.
Yo.
Hapa.
Imwe.
Hala. Eh? Niko kwenye foleni. Niko kwenye foleni.
Natafuna nini? Natafuna nini? Sibigiji, natafuna nini sasa? Eh. Nakuja. Nakuja, niko kwenye foleni, nifanye nini? Nipae. Si nimekwambia niko kwenye foleni, unataka nifanyeje? Nipae sasa. Nakuja nafanya. Mbona mkorofi bwana? Kama.
Hivi kama ulikuwa unajua utaondoka, kwa nini ulikuja? Ulikuja kufanya nini?
Sasa nifanyeje?
Unakuja wapi?
Ben.
Ha?
Tule.
Si.
Taenda.
Tena mtu anavuka sasa utasema unatoka wapi?
Najua tutatoka. Tule kidogo.
Utasema unatoka wapi sasa?
Faster faster.
Sio njoo hapa.
Sitaki, sitaki.
Sio bwana, nakuja bwana, sio kama nakuja.
Sitaki.
Sasa mambo gani bwana ndio inaharibu? Nakuja sisi.
Kama ulikuwa unajua huwezi kukaa sana, usingekuja, ukuja kufanya nini?
Hapa utanikuta kwenye gari. Nakuja bwana. Hapa utanikuta kwenye gari.
Ah, hakuja. Semeji. Sijali. Huyo mtu wakuja na kuondoka. Kwa itaisha. Hana mwezi hapa ataondoka. Ukianza kuzuiana nini na nini na nini, hata kula hakutakuwa na amani, hata mapenzi yenu hatakuwa na amani. Mruhusu aende, kesho atarudi. Umenisoma? Good night.
Kwa hiyo sasa hizi nyama mimi ni ya nani?
Ben, don't forget my purse, huh? Ben! Ben! Ben!
Yeah.
Come quick, come, Joe.
What is it?
Angalia gari yako.
Nini hii?
Mimi ndo nikuulize wewe what, kwa sababu it's clearly written I love you Ben.
Kitu gani?
Na imeandikwa na nini? Ni Sweet Samia. It's lipstick. What is this, Ben? Angalia midomo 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 all over. Hmm? You know what?
Samia! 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 Samia!
Nini?
Hakuna siku umenikera kama jana. Nakwambia kweli, hakuna siku umenikera kama jana. Ndio nini sasa? Ni vitu gani unafanya sasa? Unachora chora gari, unachora chora gari kwa sababu gani unachora gari yangu? Kipi kinakufanya uchore gari yangu? Mshenzi wewe. Pumbavu sana wewe.
Achana mimi wewe, achana mimi.
Nikachana na wewe kitu gani? Wewe hujui mimi nimeoa? Nakuuliza, hujui nimeoa? Wataka kunivunjia nyumba yangu, sio?
Nakuuliza unataka kuvunja nyumba wewe?
Na nitaivunja nakwambia, na mpaka unielewe kwamba nakupenda. Nilifanya hivyo ili kuonyesha hisia zangu nakupenda na mke wako ajue nakupenda. Ndio maana nilifanya hivyo.
Nitakupiga makofi, usilete ujinga.
Nipige.
Nitakutwanga makofi.
Nasema hivi nipige hata ukitaka niue kwa sababu nakupenda.
Hivi una wazimu wewe? Unajua wewe ni mtu mzima sasa, usilete mambo ya kijinga. Mimi sitaki ujinga. Mimi ni mkorofi nakwambia Samia wewe. Unachora gari ya kitu gani sasa? Kwani mimi nimekwambia sikupendi?
Yaani mimi nakupigia simu unakata, message ujibu. Unataka nifanye nini?
Hata simu, unapiga simu mbele ya mke wangu nipokee.
Ulikuwa uje kama una mke wakati unanipenda?
Samia,
Mimi sielewi, huo una mke usiwe naye hiyo wewe ya mimi hainihusu. Mimi nachotaka wewe uje kulala kwangu, nachotaka ni mapenzi yako kwa sababu toka mwanzo ulinionyesha. Umesikia?
hata mimi nakupenda pia, lakini sio kuchora chora magari. Unachora chora magari kwa sababu gani?
Kama unanipenda, kwa nini uje kwangu? Mtu mzima kitu gani? Mtu mzima ndo ajui mapenzi. Mtu mzima ndo asikii maumivu. Na nitaendelea kulichora kama hicho ndo kitakufanya huyu anakuja hapa kulala, nitakuchorea kila siku gari lako. Na leo nataka ulale kwangu, zamu yangu leo.
Samia, mbona kama unaamua tu kunivurugia? Mimi nimefanya nini? Kosa gani nimekufanyia mimi? Sasa unafanya vurugu za kazi gani? Unafanya vurugu zinakusaidia kitu gani? Utaniua bure mimi. Nakwambia kwa utakuja kuniua.
Nakupenda.
Unanipenda ndio, kwani mimi sikupendi Samia? Kwa nini lakini unafanya hivyo?
Kwa sababu upokee simu zangu jamani.
Sasa yule mwanamke saa nyingine yupo. Mimi napokea simu namna gani mtu mwanamke yuko hapo?
Nakupenda baby. Please lala kwangu leo.
Hebu angalia maneno gani sasa unaongea haya? Sasa nilale mimi nasema nini nikilala hapa?
Utalala kwangu nakwambia.
Samia, mimi ni mkorofi.
Na mimi ni mkorofi zaidi yako.
Nakwambia mimi ni mkorofi kuliko unavyofikiri.
Wewe unishindi mimi na mimi nitakuharibia.
Nitakuharibia maisha mimi wewe. Wewe nichezee tu. Wachana na mimi nimekwambia. Oho.
Siwezi kuachana na wewe.
Wewe endelea na mambo yako.
Ulivyokuwa unanipenda. Na nitaona nitafanya mambo mengine zaidi ya hayo. Sheri. I love you.
Hello.
Hello.
Mm-hmm. Nani?
Naitwa Samia.
Nani?
Samia. Naomba kuongea na Ben.
Oh, okay.
Nini?
It's for you.
Nini?
Simu yako.
Simu yangu ya wapi?
Anasema anataka kuongea na wewe.
Na.
I don't know, mimi kaniambia tu nataka kuongea na Alex.
Hello.
Ben.
Hivi Samia unanitafuta kitu gani? Unachonitafuta hasa ni kitu gani? Nakuuliza unanitafuta kitu gani? Unachotafuta kwangu ni kitu gani? Na hii simu ya mke wangu unapata wapi?
Nakutaka na kupenda kwa sababu wewe ni wa kwangu.
Kwani ni nani? It's a good thing you're here. Ben, I've had it. Nimechoka. Hakuna kitu chochote ambacho kitaniconvince kama wewe na yule msichana nani yule anaitwa Samia. There's nothing going on between you two. Sawa. So nimechoka, bwana nikuachie nyumba yako kwa sababu nahisi tokea nimekuja, yani safari yangu kama vile imeingia kidudu. Na
Natal. Hivyo unafikiri mimi napenda yanayotokea haya? Hata mimi sipendi yanayotokea haya. Nashindwa kufanya kazi pia. Sijui, lakini nahisi labda ametumwa.
hivi you think I'm stupid? Hmm? Ni wewe tu na huyu huyu msichana huyu huyu mwenyewe mmoja tu, yeye, hamna mwingine. Juzi ilikuwa gari, jana simu. God knows atafanya nini the next time she comes and wants to do her thing.
Kuna watu wana madiscotheque mengine hapo. Lazima atakuwa ametumwa kwa sababu gani? Mimi sina uhusiano naye, anafanya hivi kwa sababu gani?
No, mimi bora tu nikuache na amani yako kwa sababu I came here, Ben, with good intention. Naona kama vile safari yangu imeingia na kidudu mtu sijui kitu gani. I can't.
No.
Wacha niende. Let me go to my son. We spend together, but at the end of the day, I get this.
No.
Yeah. I'm going.
Nilishakwambia siku zote. Tukigombana mimi ndo naondoka, sio wewe unaondoka. Wewe unaondoka unamwachia nani nyumba? Kama mimi ndo na makosa natakiwa niondoke.
Me, I hate.
No, unaondoka unaenda wapi? Njoo. Unaondoka unaenda wapi? Unamwachia nani nyumba yako? Hii ni nyumba yako. Wewe vipi? Ukui? I'm sorry.
Samahani dada. Kuna mgeni hapo nje amenipa mzigo nikabidhi.
Mzigo wangu?
Kuna mtu kanipa. Kaniambia nikabidhi dada.
CD. CD. Yeah.
Hivi tu. Unaondoka unakwenda wapi? Kuna mtu anaacha nyumba yake? Eti unaondoka. Nitaondoka, umechoka, umeona sisi kukaa na mimi nitaondoka. Kama unaondoka.
Subiri basi tuangalie.
Kwani unanitisha kila saa unaondoka? Kwani unafunga mabegi kila saa unaondoka? Mimi sipendi tabia hiyo bwana.
Ben.
Huh?
Ben, what is this? Ben. Ben. Ben, nini hichi? What is this, Ben? I just knew that there was something wrong. Ben, fanya yote lakini in my bedroom? Seriously, in my room, Ben? Huh? You know what? I'm leaving.
Ah, ngoja nikwambie. Nenda wapi? Unakwenda wapi? Sorry.
Usiniguse.
Hartman.
Naam, shemeji yangu.
Unajua kwamba wewe ndio shemeji yangu, right?
Najua hilo.
And najua na that's what, yani mimi nimekuzoea wewe kuliko nilivyomzoea mtu yoyote, na na imani kwamba you're the closest person to my husband kuliko mtu yoyote. That's why nimeacha hata kwenda kwa ndugu zake wote, nimekufuata wewe.
Nafurahi kusikia hivyo na nafurahi kusikia kwamba umeniweka mimi mbele kuliko mtu mwingine yoyote, hasa katika hili.
Shem, yani what's going on through my mind right now ni regrets, najuta, I feel confused, yani nimechanganyikiwa in such a way kwamba hata sijui nianze wapi. 'Cause sina amani ndani ya ndoa yangu, sina raha ndani ya ndoa yangu, najionea tu karaha. I'm not happy, yani I'm just so confused and I really need your help, Shem.
Ni nini problem, Natalie?
Shem, unajua kosa ambalo nimefanya mimi? Nimefanya kosa kubwa sana kumwacha mume wangu peke yake for such a long time. Na sasa hivi ndo naona madhara yake. Laiti kama ningekuwa na yeye bega kwa bega through it all, I'm always there, haya yote yasingetokea.
Nikwambie kitu, Natalie, bado sijakusoma. Tatizo liko wapi?
Shem, I need you to help me with one favor. Najua unamjua Samia, kwa sababu hata nilivyotamka jina lake na imani kwamba sio jina geni kwenye masikio yako. And you're the only body that I can trust, Shem, and najua kwamba you're going to help me out. Just direct me to her place. Nielekeze anapokaa, and I promise simfuati kwa ubaya. I'm not gonna harm her, simuumizi, sifanyi chochote. I just need to have a one-on-one talk with her. Yani just woman to woman. She has to understand how I feel. Shem, Ben ni mume wangu. Ben ndo baba watoto wangu. Tuna familia. Nampenda, yeye ndo kila kitu kwangu. Basi hata kama you don't do it for me, do it for our family. Mwangalie Krish, bado mdogo. He needs love from a father and a mother. Leo hii tukija kusambaratika, kweli shemeji yangu yani utaacha sisi hapa ndoa yetu isambaratike and you can help us. Just help me with one little thing, just one, just that one. Please, Shem, I promise. Sikutaji. Please. You're the only one that I can count on. Nakuomba shemeji yangu.
Come in.
I see my husband has been doing a very good job, right? You must be Samia, right? Hmm?
As you can see.
Labda haunijui. Naitwa Natalia. Ni mke wake Ben.
Mme wetu.
Mme wetu. Kivipi? Na nani?
Mimi na wewe.
Mimi na wewe. Kwa ndoa gani? Hmm? Kwa ndoa gani?
Kwani mtu akiwa mume wa mtu lazima ufunge ndoa?
Kwa sababu if I'm not mistaken, I'm the one wearing the wedding ring here. Do you have any wedding ring?
Ndio maana I'm not stupid, kwa sababu siwezi kuvaa ring alafu mume wangu anatembea na mtu mwingine.
No, you don't.
Wewe amekusaliti, ndio maana iko kwangu. Inaonekana umridhishi.
Look here, miss. Sijaja kupotezea muda na sijaja kupoteza muda wangu as well. Sawa. If you didn't know, Ben is a married man.
And I am his wife. Na sio tu mke wake, nina familia naye. I happen to have a son with him. Okay, kitu ambacho kimetubond in such a way kwamba hatuwezi kuachana leo wala kesho. So I am not just going to sit back, relax and enjoy you coming into my marriage and ruin it. Tumeelewana?
So
Mi na imani kwamba hunijui, sikujui. Sawa. I just came here for one thing and just one thing. You stay away from my husband. Okay. Are we clear?
You stay away from my man. Yeah.
Your man. You call my husband your man.
You call my man is your husband. Are you crazy?
Yes, he is my husband. He is married to me.
He is my man.
Sawa. He is married to me.
Doesn't matter.
Tumeoana na the whole world knows that he belongs to me. Sasa if hakuna mtu asiyejua, basi nakuomba ujiheshimu. Mimi na imani kwamba Tanzania kuna wanaume wengi sana. Kwa nini huwezi kwenda ukatafuta mwanaume ambao unaweza ukamuita wa kwako peke yako? Why my Ben? Why my husband? He is a married man, Samia. Have some respect for yourself. Wewe ni mwanamke.
Na mimi ndio alinifuata kukuona wewe ufai na umpi mapenzi. Na dunia nzima inajua na inafahamu mmeoana.
Then
Na dunia pia nzima inajua kwamba yule ni mpenzi wangu.
okay.
Yes, kwanza I'm beautiful. Pili, namridhisha ambavyo wewe huwezi kumpa. Tatu, kazi zake zote najua. Na unajua nini? Ulivyokuja nilikuwa nataka kidogo kukuonea huruma nikuachie, lakini nitamchukua kabisa. Put it in your mind.
Any proof?
Kwenye kazi zake nashiriki, nyumbani kwake nashiriki, and everyone knows that. And who are you?
Na imani kwamba unasimamia kazi zake na mambo yake na kila kitu kwa sababu sipo.
So taratibu ungechukua hiki kwenye pochi langu, afu huo mlango ulioingilia ungetokea. Yaani peace.
Umesema kwamba hanitaki mimi tena, right?
Angekuwa nakutaka asingekuja kwangu.
Kwa nini hajanitamkia kwamba hanitaki?
Nikwambie kitu.
Listen, Samia. No, no, no. Shh, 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 shh.
Listen, wewe ndio unyamaze.
Just hold up.
Hey, wewe ndio unyamaze.
Sawa. Hold up.
Wewe uko kwangu.
Niko kwako. Hapa ni kwa mume wangu.
Hapa ni kuna jina limeandikwa mume wangu.
Sawa. Hizi ni mali za kwangu mimi.
Umemkuta nani hapa wewe?
Nimekukuta wewe, wewe si kinyangarakata tu.
Naomba utoke.
You cannot chase me out of my man's property.
Toka.
You cannot. You will not.
Wewe una hati kwamba hapa ni kwa mume wako? Una hati? Nakuuliza, una hati hapa ni kwa mume wako?
Don't touch me. Mi waga sishikwagi na malaya. Sawa.
Out.
Well, I'm not going anywhere kwa sababu hii ni mali ya mume wangu.
Unanisikitisha.
Listen, Samia. Sawa. Mi sitaki kupotezea wewe muda na sitaki kujipotezea mimi muda. Okay. You have to understand that Bernard ni mume wangu mimi. Wewe utaendelea kuwa kimada tu and nothing else. Tena usije ukajipa moyo kwamba eti one day na wewe utakuja kuwa mke wake Bernard. Alright. So you keep your filthy hands out of my man. Tumeelewana? Are we clear? You have a good day. You don't touch me.
I love him and I will never leave him.
I love him too. Well, if you love my man, I love him too.
You get me?
Well, let's see who's gonna win him at the end of the day.
I love him so much. We will see. Out.
Ben, hii mambo mapombe haitakusaidia kitu. Hebu achana nao, twende nyumbani.
Nyie kwamba kafanya nini? Kila nikikaa nawaza mke wangu maskini, mke wangu hata sijui yuko wapi. Familia yangu naona inasambaratika, maisha yangu yanaharibika.
Wacha ninywe kidogo alau nipate usingizi.
Nakuelewa Ben, una mawazo, una matatizo, lakini uko napenda ya matatizo uyawaze wakati uko mzima, sio kama hivi na mapombe pombe. Chana, twende nyumbani.
Niache tu. Pombe.
Napiga magoti mbele yako Baba, naomba unisikie kilio changu. Baba, kama wewe ndio umeipa baraka zako zote ndoa yangu mimi na Ben, basi wewe ndio utanisimamia. Baba, nenda katoe ibilisi katika ndoa yangu, katoe shetani katika ndoa yangu, vunja nguvu zake zote na uiokoe ndoa yangu Baba, okoa familia yangu. Tazama mtoto wetu bado mdogo Baba, anahitaji mapenzi ya baba na mama. Sijui kitu gani kimeingilia ndani ya ndoa yangu. Baba, you're the only one ambaye unaweza ukatoa yote haya. Baba, nakuomba. Baba, naumia.
Yep. You again. Nikusaidie nini?
Hi Samia,
Hi.
can I talk to you?
Talk to me. Natoka. So, if you don't mind, naomba uondoke.
Well, sitachukua much of your time. I just need at least 5 minutes, that's it. I just want to talk to you. Please.
So,
Samia,
umekunywa nini?
I'm okay.
Sure. I love this. Your hair too.
Samia, sija kwa shari mimi. Nimekaa nikatafakari na kuona kwamba hakuna maana kama nitajenga chuki na mtu ambaye anampenda mume wangu kama mimi ninavyompenda. Na imani mara ya kwanza nilivyokuja hapa nimekuja kwa shari sana, and that's why I can see that this time uko prepared na you're ready zaidi ya vile nilivyokukuta mara ya kwanza. Hata kama ingekuwa mimi Samia, I would have done the same thing. But I don't see the point anymore. Maana Samia, Ben ni mume wangu and tumekuwa na ndoa kwa muda mrefu sana. Ben ni baba wa mtoto wangu, ila If you think that you love him so much more than I do.
So umeniachia final wa kwangu. Thank you.
Kama nilivyosema Samia, sijaja kwa shari.
Kwa sababu ya kisu. Ah?
It's okay. This is your house. Samia, mpaka Ben amekuask out, kakutongoza, mkaamua kuanza mapenzi. I wasn't there. So, I'm no one to judge. Sijui ni kitu gani mume wangu kafanya mpaka mkaingia in this deep love that you are in right now. But like I said, I'm no one to judge. That's why I decided kuacha this whole chuki na beef kati yetu, 'cause mi na wewe Samia tutabaki kuwa wanawake. As for Ben, ataendelea na atabaki kuwa mwanaume. Nothing is gonna change that. But kama wewe ni happiness yake Ben, then I leave my husband to you. But one thing you should know, Samia, I lost my parents. Sina wazazi mimi. Ben ndo mtoto wangu. Ben ndo rafiki yangu. Ben ndo kila kitu kwangu. When I think that I have nowhere to run, namkimbilia yeye. But if you think that unampenda mume wangu zaidi ya ninavyompenda mimi, then it's okay. Mimi nakuachia. So to me, Ben ataendelea kuwa mume wangu. Endelea naye. Na ukidhani kwamba it's done and you don't need to be with him anymore, tell him that nitampokea with open arms. 'Cause to me, Ben is mine through thick and thin, in sickness and in health. And only death ndo itakachotutenganisha. I don't hate you, Samia. Sikuchukii kabisa. Na sina sababu ya kukuchukia. I just want you to do one thing. Take care of my husband. Love him. Usimuumize. I leave tomorrow. Naondoka. Narudi Austria. And to my mentality najua kwamba na nina imani kwamba you two mtakuwa mko free zaidi kwa pamoja. It hurts me, but ndo hivyo. And I don't hate you. Sikuchukii. Yes, come in.
Yes. Unataka nini?
Najua mimi ndo nimeingilia ndoa yenu, lakini nimegundua Mungu hawezi kunisamehe kama wewe hujanisamehe. Beni anakupenda. Natali, wewe ni mwanamke wa pekee, una upendo, una huruma na una roho ya kipekee. Wewe ni mjasiri sana, na ni wanawake wachache sana wenye roho kama yako. Mimi Samia siwezi kuwa na roho kama yako Nata. Nimekaa na wewe muda mchache tu, lakini nimegundua roho yako. Iliniuma sana ulivyoniambia Beni ndo kila kitu kwako, ulivyoniambia Beni ni baba yako, ulivyoniambia Beni ni mama yako, Beni ni mwanao, nikuachie Beni wako. Iliniuma Natali. Nilitamani na mimi ndio na mume wangu. Nilijiona mjinga sana kung'ang'ania mume wa mtu. Iliniuma sana.
Samia, umemaliza? Umemaliza?
Niache niongee Natali, niache tena moyoni mwangu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Kiukweli nimekukosea sana. Nakuahidi sitaingia kati yenu tena wewe na Beni. Niliamini Beni anakupenda.
You done? Samia, leave. Ondoka.
Nitaondoka Natali, nitaondoka, lakini naomba nikwambie kitu. Naomba usimwache Beni, naomba usimuumize. Ni wanawake wachache sana wanapata bahati kama yako Natali. Ni wanawake wachache sana wanatamani kuwa na nafasi kama yako, na wewe ikiwemo. Please, usimuumize Beni, usimtese Beni.
Samia, leave. Ondoka.
Sorry. Sorry, sweetheart. No, I'm sorry. Nakuahidi katika maisha yangu yaliyobaki sitakusaliti. Kwa serious. Sitakusaliti tena katika maisha yangu.
You promise.
I promise you.
Umejua kwamba mke ni zaidi ya mwanamke.
Yeah, mke ni zaidi ya mwanamke.
I love you.
I love you, sweetheart. Why? What is this?
Safi mama.
Poa, fresh.
Fresh za kazi.
Poa.
Pole.
Sana. Vipi?
Safi. Unatoka leo?
Ya, naenda disco. Wacha nikamwage maji kidogo naenda disco.
Okay. Sawa. Fine.